Habari zenu wapendwa, natumaini mko salama. Leo niko na story. Story sio ya kusimuliwa. Story sio nani amenifuata inbox. Hii story inamhusu ndugu yangu kabisa. Yaani ndugu yangu kabisa. Anakwambia alipokuwa anakaa na sisi tunapojua anapoishi ni lazima kuna kabarabara kakupita, kwenye hicho kibarabara kuna makaburi. Unaona? Sasa siku hiyo ametoka katika shughuli zake ile saa moja moja, maana ana pikipiki. Saa moja moja ile ametoka kwenye shughuli zake, akapita pale kwenye makaburi saa 1 jioni, akapita pale kwenye makaburi kakutana na mdada amebeba begi, lakini ni kama ameinama kwenye lile begi, ni mtu kama aliyepotea, yani anahitaji msaada. Kamsalimia pale, dada, habari zako nini? Ehe, unaenda wapi nikusogeze? Dada akamwambia nampigia ndugu yangu hapa hapatikani. Unaona? Nampigia ndugu yangu hapatikani. Akasema ndugu yako yeye anapatikana wapi? Akamwambia kaka, usinisumbue sio nini. Yule kaka akamwambia mimi nakuuliza nikusaidie, naweza hata nikakupa hapa lifti. Unaona? Yule dada akamwambia ah, sawa, hamna shida. Wewe nipe lifti, mimi nitakuelekeza mbele ya safari. Unaona? Basi na mdada alikuwa anavutia kwa kweli, ni mrembo. Mhm. Basi akampa lifti, akaenda naye kwa mbele. Baadaye dada akamwambia nishushe hapa, mimi nitajua namna ya kufika, maana sio mara yangu ya kwanza, ni kama napakumbuka kumbuka, nimekuja muda sana. Unaona? Akamwambia sawa, akamshusha. Akamwambia basi dada, naomba tupeane namba ya simu, sio na nini. Unajua tena jamani, mazoea haya. Anyways, nacheka lakini naumia. Basi dada akamwambia sawa, nakupa namba ya simu. Dada akampa namba ya simu. Akambipu hapo fresh nini wa fresh ya basi tutachekiana nini. Yule dada ambaye alikuwa haoneshi interest, unajua zile kwamba nimekutana na wewe mimi mazoea ya nini si na nini. Kumbe bwana ana mipango yake yule dada. Mipango. Basi akawa ameenda zake fresh nini nyumbani, mambo mengine akaendelea. Kesho yake asubuhi katika kwenda kwenye mizunguko yake kamkuta tena yule dada pale. Unaona? Akamsalimia, yani wakasalimiana. Ile akamuuliza kakangu, akamuuliza, imani kama ni kama kaka. Akamuuliza, wewe nimekuta tena hapa, ni kwamba ukuweza au inakuwaje? Haukufika au ulipopotea? Akamwambia kaka, mimi sikufika, nilipotea, nikaamua kurudi hapa. Unaona? Yaani hata wewe tu kwa haraka haraka lazima uanze kuogopa eh. Okay, kama ulikosea au ulipakosa, una namba yangu, kwa nini usingenipigia hata kuniomba msaada au vyovyote? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwa nini urudi hapa hapa maeneo ya hapa hapa makaburini? Akamwambia ah, hamna, yani nimezunguka nimezunguka, nimeona tu hapa ni sehemu kidogo ya kupumzikia, watu wengi wanapita, labda naweza nikaomba msaada. Hapo sasa ikawa kwenye sitofahamu. Vipi? Aya, akamwambia basi sawa, mimi naenda kwenye mizunguko yangu, tutachekiana basi baadaye kama utafanikiwa au vipi. Dada akamwambia poa, hamna shida. Kaondoka zake, kaenda kwenye mishe zake. Sasa imefika ile mchana mchana, akasema akapate chakula kwa mama ntilie. He, anaenda kwa mama ntilie anamkuta yule dada anaosha vyombo. Akasema Mungu wangu ni nini? Akamwita tena, dada, nakufananisha au ni wewe? Akasema ni mimi. Nilitoka kule ule muda ulivyoniacha, nikaona nitafute kazi, nikaamua nije hapa. Ah, kwa hiyo umeajiriwa? Eh, nimeomba tu kwa siku ya leo mchana sio na nini, basi nipate hata hela ya kujikimu. Akamwambia sawa, hamna shida. Haya. Lakini sasa mwisho wa siku akaanza sasa kuwa na hofu. Yaani kwamba huyu mbona mazingira yake ambayo nimekutana nayo na vitu ambavyo vinaendelea. Akasema hapa nianze kujishikilia. Unaona? Basi amaliza zake hapo kula, akamwambia basi sawa sawa. Haya. Nyie, yani hiki ndio kikubwa kuliko. Yaani ananisimulia naona kama yani wewe unanitania. Jamani dada, kama wewe ni naomba tu unisamehe. Yaani nimekuja tu kutoa hii story. Yaani wewe dada wewe, sio utakuwa ni jini, sio ni nini. Mimi niko natembea na Mungu tafadhali. Jamani. Nikasema lazima nije niwashirikishe hiki kitu. Story inauma, inaumiza. Ametoka zake kwenye mishe zake ile jioni kama kawaida, anapita pale akakutana na watu kasalimia vipi vipi, akaenda zake nyumbani kapumzika fresh nini. Aya, mara imefika ile mida ya saa 6 usiku, ile dada anampigia simu.
Anamwambia toka nje. Akaambia nitoke nje, kuna nini? Akamwambia toka nje, kuna shida nimepata, sijui na nini, lele lele. Akaogopa. Yaani mbona imekuwa tu ghafla nitoke nje, kuna shida imetokea, ni shida gani? Akawa amejishikilia, unaona. Basi akamwambia mimi sasa hivi siwezi kutoka, ni usiku sana, unaona. Kwani kuna shida gani nimepata? Akamwambia mimi niko tu hapa nje ya mlango wako, unaona. Akamwambia wewe kwangu umepajuaje? Akasema nilikufuatilia tu, niliulizia ulizia, kwa nini usingeniulizia mimi? Yaani hicho ni kitu, yaani kuna vitu vingi ambavyo kama binadamu wa kawaida lazima ujiulize. Basi akasema anyway sio mbaya, kwa si mtu ana shida huko, labda akapigwa au afanya nini. Akafungua mlango kumkuta yule dada. Mnaosema nyie ni warefu, mi mwenyewe ni mrefu. Mnaosema nyie ni warefu, yule dada sio ule urefu aliokutwa nao. Urefu aliokutwa nao safari hii ni mrefu, ni mrefu nyie. Hivi unajua ni mrefu, ni mrefu. Huyu ndugu yangu naye ambavyo haogopi. Akamwambia ulichoijia hata kuogopa hamna. Hata kuogopa hamna. Akamwambia ulichoijia, unafikiri na kuogopa? Dada akamwambia nimekuja kukusalimia tu. Akamwambia sikuogopi. Tena na uondoke hapa kwa jina la Yesu. Maana jamani ni jasiri. Yaani ninavyoongea hapo huyo mtu, huyo ndugu yangu ni jasiri. Sijui mnanielewa. Akamwambia sikuogopi kwa dawa, kwa nini, kwa nini? Yaani nakuomba ugeuke uondoke na sitaki mazoea kuanzia, yaani kuanzia leo tunavyoongea dakika hii. Sitaki mazoea na wewe. Nyie. Na anakuambia hiyo story imetokea wiki iliyoisha. Yaani wiki iliyoisha. Sasa leo ananipigia simu mida ya saa 5 hivi ananipa hii habari. I say, hii story inasikitisha lakini pia inachekesha. Anakuambia yule mtu hajanitafuta, sijakutana naye tena mahali popote. Niwaambie kitu guys, hata kama kuna kitu kibaya kinakusumbua, kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Amini una Mungu wako. Yaani hata awe mchawi. Yaani at least tuseme labda hata jini anaweza akakuyumbisha. Awe mchawi, awe nani, kuwa jasiri. Simama kwenye ujasiri wako. Hata kama una kitu ambacho kinakubeba baba, mama, usiogope kitu.